Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Poleni guys, imenipata kama ndo nakunywa maji, but ni ile haraka nimekuwa nayo. Anyway, I would like to say thank you for all of you who has been supporting and always so supportive to this channel. Tuna appreciate sana wale wote wamekuwa wakiniuliza more about kina Nasra stories. Hey Sandra, nimemiss that client of mine Abdalla na nani na nani na nani. I'm hoping wanaendelea salama. So Nasra story na kila mtu nafikiri wako salama, and if there's anyone there mwenye anashangaa anatumianga bundles na anashangaa kila wakati ikiisha anaendea scratch cards, tafadhali go and use that 193193. That is a pay bill number that you can use to buy a credit whether you're using Airtel, Telkom or Safaricom. Tafadhali guys, make sure you support that business and you're gonna be blessed too. So guys, reason as to why I'm recording this video na ukisikia naongea haraka haraka, it's because nimepigiwa simu na Mama Gift. Imeniharakisha sana. I was in the streets. Sikuwa nimepanga kufanya shoot yoyote ya ofisi. I had no any client. But mimi sema our client hunipigia simu anafika. The reason as to why I opened this office is because of people like them. So I appreciate a lot na naacha tusubiri. Mama Gift.
Je,
Nikisema mama
sasa hapa hakuna mtu amefika, hata mama hajafika.
poa sana. Hawajafika bado. Hakuna. Mimi hata nimefika tu mara hiyo hiyo tu vile umenipigia. Kunaendaje kwani?
Je, nimefika mwisho.
Nini mbaya?
Ai, nimefika mwisho, eh? Yaani mambo inaenda inaenda inanikuta, mambo inaenda hata sielewi mambo, sijui venye inaenda, sijui.
Hebu kaa chini kwanza.
Hai, je,
Hebu kaa chini kwanza.
je, nitakaa chini.
Okay, Mama Gift. Tulia kwanza. Je.
Yaani tu, yani nimekuwa mjinga mpaka yani watu wanaingiza vidole mpaka kwa macho.
Ni nini bwana?
Nimeamua kutulia kutulia, mambo ndio inanibeba pande hii inanibeba pande hii, lakini mwanaume sijui anataka nini.
Ulikuwa umeongea na mama?
Mama nimwambia tupatane hapa.
Alikuwa anafaa kuja.
Eh, hajafika hata saa hii.
Mimi acha niambie anakuja.
Huyu mtoto wake ni mteja.
Nani?
Nampigia simu Albana ashiki kidogo, anakuwa mteja.
Hebu tulia kwanza, calm down. Okay, calm down, kila kitu kwanza tutaongea vizuri.
Nasikia vibaya sana. Yaani nimekuwa aje? Watu wameniona nikuwa mjinga, watu wamenidharau, watu wamenitusi, mimi ni mjinga. Lakini sasa huyu mtu.
Tulia.
Acha kwanza nipigie huyu.
Huyu ni nani?
Acha nipigie mama kwanza. Mama, shua hata hujafika. Harakisha, harakisha.
Kwani ni nini? Hebu kaa chini uniambie nini?
Je, nimechoka. Ai, hapana, nimechoka. Nimechoka na hii life. Ai, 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 ai. Sijui nianze wapi, sijui nianze kuambia wapi. Sijui nianze kuambia wapi.
Sina mimi nakwambia relax kwanza. When you calm down, at least tutaweza kuelewana.
Mimi mashida ndio hizi zinanifuata kila kona, kila kona. Mtu mzima ndio anajifanya mtoto, eh? Yaani nimekuwa tu doormat yake, akipata uchafu anakuja kwangu. Eh? Na shiki simu. Wewe umejaribu kuongea na Albana tangu atoke hapa?
Kuna mara kadhaa amenipigia tu akiniambia vile humtaki, venye nini na nini. Venye tu nimekuwa nikikwambia.
Sasa vitu zinasolve hivyo tu, mtu ametoka from nowhere. Eh?
Mama.
Mama. Asante umefika. Umefanya vizuri. Mama, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Albana sasa amenichokesha. Umeongea naye kweli?
Sasa kama amekuchokesha, si ujue ulifaa utulie, unieleze tujue ni nini. Hmm? Hmm? What is going on?
Huyu Sana baba.
Kwa nini? Hmm?
Mama Gift.
You see, you have to cool down and we talk. Amefanya nini sasa? Because the last time I checked alikuwa kwa rafiki yake.
Kama kwa rafiki yake.
Hmm? Mm.
Hmm?
Mm.
Albanas amekuja pale kwa nyumba, amenikosa.
Mm.
Amepata mtoto.
Mm.
Gift alikuwa kwa nyumba. I think alienda shule peke yake, Gift hajaenda. Hivi hii mambo ya grade 7.
Mm.
Sikuwa nimembaia vitu zote, lakini nimenunua vitu. Alikuwa nimpelekee kesho asubuhi. Ndio huyo Albanas akaingia kwa nyumba kupata mtoto, hakupata hata msichana. Anaanza kuongelesha mtoto vitu zingine ati mama yenu alinifukuza. Mimi nilifukuza Albanas kweli? Si ati alijitoa kwangu akaenda kwa wanawake wake. Halafu ako mlevi hivi, ni mchafu.
Yeye ni mchafu,
Trouser moja imeingia kwa matope, mguu imefika hapa venye mtoto alikuwa ananielezea. Mtoto ananiambia, "Mama, mbona umekataa daddy?" Na mtoto nimemkataa, wewe ulimuona hapa mara ya mwisho lini? Hmm? Bado imebidi nigombanishe Gift, nikamwambia pia utabidi unielewe.
lakini sasa unajua Albanas now is not on his right senses, that much you know, si ndio?
Hmm? Ah.
Hmm? Because hata yeye unaona vile ana behave kama anafanya hivyo, mimi ni mangapi amenifanyia na mimi ni mama yake. Hmm? Ni mangapi amefanya?
Ah.
Do you know sasa mimi ndio natumana mpaka pesa ya chakula mpaka nini, ni make sure at least ako na shelter mahali. Hmm?
Si hii ni life alijichagulia. Kwa tumeishi vizuri sana. Ha?
Sijakataa, sijakataa, sijakataa kabisa.
Eh?
Ni vile nasema sasa,
Akaona mimi ni mjinga mpaka alikuwa anitusi mbele ya watu akiniita mimi ni mjinga. Sasa ndio nimekuwa mzuri.
okay, si wewe peke yako.
Tena mambo itengenezangi hivyo. Na mambo huwa iongelelewi hivyo. Eh? Venye anataka.
Ndio nasema, you know now hata ukiangalia mambo vile inaendelea, hayuko kwa his right senses.
Eh?
Hmm? Unajua yuko kwa, because ile vitu anafanya si Albanas ule alikuwa, amekuwa mtu mwingine. Hata vile ana behave sasa, you know mimi nikasirika nikakaa chini kama mama nikaona I think what he needs is love. But hiyo it's for you to decide.
Sikatai mama.
Unajua tuwezi kupata hiyo pressure.
Ni kweli mama, sikatai hiyo. Eh?
Because yeye si yeye.
Na mimi niko hapa kwa hii boma mama, nakwambia niko hapa kwa sababu yako. Kama ni kwa sababu ya Albanas ningekuwa nishaenda kitambo sana. Ningekuwa nishatoroka kabisa hata mngejua mahali niko. Eh? Na ni kwa heshima yako mama, na kuheshimu, hakuna siku nitakukosea heshima. Na wewe ni mama yangu. Eh? Lakini huyu mwanaume mbona ananifanyia hivi?
Ndio nasema sasa imagine
Eh? Hivi ujinga gani anakuja kuambia watoto, imagine?
unajua yeye vile anaongea.
Eh?
In fact I wish ungemwona siku ile tu Jay alikuja hapa. Unaona siku ile alikuja na alikuwa akiongea vitu hazieleweki, yani anaongea ni vile sasa ndio alichagua hiyo life, but you know now ukiangalia si yeye anaongea.
Sio ndio life yake alichagua hiyo life mama. Hmm?
Si yeye anaongea because now what he needs is a lot of love and deliverance. Sasa hiyo mzigo in fact I think ukiona ni ngumu
Hata nilikuwa nimemwambia tukutane hapa.
ye hawezi.
Nimwandikia message nikamwambia tukutane hapa.
Do you know yeye akili yake is not there, anafanya vitu because unamwangalia he's for one ni mchafu mpaka ameanza kunywa pombe zingine sijui zinaitwa nini.
Hmm? Ameniibisha kwa estate. Hmm?
You know hiyo pombe na hiyo stress ako nayo na uchafu amekuwa kitu ingine, amekuwa kitu ingine. Sasa you just relax, mimi nitamtafuta because now sasa nimekubali kubeba hiyo mzigo. Unajua ni mtoto wangu na tuwezi mrudisha kwa tumbo.
Mama Gift, kwanza kaa chini.
Eh, kaa chini, tuwezi mrudisha nani kwa tumbo.
Kwani alisema nini na nini?
What he needs, eh.
Yeye imekuudhi sana hiyo.
Sasa ni ukae chini, utulie, atueleze polepole.
Eh, tafadhali kaa chini.
Eh? Because now hata ukiangalia si yeye. Si yeye.
Sasa nakuja naambia mtoto ati mamako amenikataa, mamako amenifukuza. Eh? Mamako hataki kuniona, mimi sina mahali pa kuishi, ati mama daddy amekuwa chokora.
By the way ni mchafu hapo, siwezi kataa, amekuwa mchafu.
Eh? Mimi niambia ni Gift hata fuata babako hata wewe hata kunichokesha.
Eh, hapana, usiingize mtoto kwa hiyo, usinini mtoto.
Hmm? Yu mtoto anaanza kuniambia mimi nimefukuza babake. Nimefukuza babake wapi?
Hapana. Ah, usinini.
Mwambie pia sasa yeye ni mtoto mkubwa.
Hapana, si mkubwa.
Eh? Anafaa kuelewa babake yeye ndiye alituacha, si hatukumfukuza.
Hapana, ah, hapana, hafai kuelewa. Ah, ndio nasema
Mara ngapi nimepiga magoti hivi nikililia Albanas turudiane, ananikataa.
unajua mtoto ako very innocent. Yeye, unajua mtoto ana learn vile anaona, si ndio? Ndio ameona babake, then he's dirty. So what I do, na make sure nguo ziko, na patia huyo kijana nguo, namwambia please just make sure amedress, atulie, tujue the next step. Because tukiacha hivi
Sikuwa nimefunga bedroom. Si angeingia oge, abatie zile manguo zingine ziko hapo.
ndio nakwambia akili haiko hapo, akili yake haiko hapo. Alafu sahizi the more tunamfukuza nje, the more anapotea, the more anapotea, na anaweza potea to regret. So afadhali sahii akiwa hivi tumpende tu kidogo. Sijasema si, okay, I'm not pushing anything.
But what me, I decided as a mother, I'll just love him the way he is. He's a prodigal son, I'll just take him. Then from there, we will see the way forward.
Yaani mama itabidi umuongeleshe.
Because ushaona mtoto wako akianguka kwa mtaro, how hurting it is.
Muongeleshe. Hmm? Ndio inauma, inauma.
It is heart so hurting.
Eh?
Mtu alikuwa akikuja na dress anavaa nguo, yani now he's
Hmm?
Mama Gift.
Sikatai, lakini
just
Kwanza kaa tu hapo, kaa.
Albanas amenifanyia ni mambo ya aibu.
Kaa tu hapo.
Ulimwengu mzima wote.
Sawa.
Unaona ni kitu mjinga ya kuvumilia.
Hebu.
Mimi nimekuja kwako mpaka je nalia machozi Albanas turudiane. Eh? Anakuja kuniuliza kwani hujaipata mwanaume mwingine isipokuwa mimi. Mara ngapi amenitusi akiniita mjinga? Eh?
You just have to relax. Hmm? Let it go. Hmm? I'll just nitajua vile nitakaa, hata kama ni kumchukua kwenda naye nyumbani, I will do that. Mi nitamtafuta. Unajua mama tu, mama ni mama tu. Because niona sasa the more anakosa mahali pa kwenda, the more anapotea zaidi. Because like now Kamacha yuko hapa amefungiwa, ataenda wapi pengine? Si ni kwangu tu nimchukue. Wacha nibebe hiyo burden. Hiyo sasa nimekubali kubeba. I know, but I know and I believe he will change. He will change. Tumepiga magoti. Hmm? Hata kama mtapeana space, usidecide kitu ukiwa umekasirika. Just cool down. At least we thank God he's alive. We thank God you have children. Hmm? And you're still strong. Hmm? Sasa release hiyo mauchungu. It is, najua ni uchungu, ni uchungu sana sana sana. Release. Unaona kama Baba Albanas, nilichoose kuachilia. Nilichoose nikasema si ni mtu mzima, tuachie Mungu afanye kazi yake. Na utulie roho. Unajua the more unakasirika, wewe ndio unajiumiza roho, blood pressure itaanza. Hmm? Blood pressure, uko na watoto wawili hapo.
Imagine mama venye nimeteseka kutayarisha watoto waende shule.
Hmm?
Eh?
Just try and cool.
Nikikumbuka huyo Albanas wakati alijua mtoto alimwambia hatuna Christmas, aliambia bibi yake atuletee omena. Hmm? Hiyo ni makosa kwanza kubwa alifanya sana, hata afadhali angeachana nayo. Hmm? Bibi yake akapeana omena gorogoro inaletwa mpaka kwa nyumba. Kidogo kidogo ndio huyu sasa anaanza. Kwani mimi ni doormat? Akikanyanga uchafu anakuja anaingia tu. Hmm? Mimi nilikuwa nimevumilia Albanas kama bibi yake. Na nilikuwa nimevumilia ujinga mingi sana. Lakini sasa ameniona niko mjinga, sasa anaweza afikiria anaweza toka juu ameachana Kamacha akuje. Kesho apatane na Mwikali, aende anifanyie venye ametaka akuje. Kesho kutwa arudiane na ule Kamacha akuje tena.
But wewe unakumbuka hata Mercy akiongea, was it Mercy or Miriam?
Hmm?
Unaona vile Miriam aliongea, alisema nini? Ati DNA ikitoka mambo itaharibika na vitu zitafanya nini? So unaona vitu zimeanza kuharibika. Then saa hii unajua senses zake kuna venye zinarudi kidogo, but then pia sijui kama ni depression ama ni nini na hiyo rejection. Unajua alikuwa ameamini hiyo ndio boma. Kama ni kukorogwa, kama ni nini, alikuwa ameamini hiyo boma. Sasa ametupwa nje, hana kazi. You know how it feels?
Sasa hata babake si amemwacha, mbona babake asimchukue saa hii?
Babake hata hana time, hata sijui ako wapi, sijui hana time. Sasa unajua kijana alinipigia akiniambia ati analala paka kwa mtaro.
Wa.
That's why nikachukua hiyo nini nikasema hata kama kunaendaje na make sure he's eaten na ameoga, at least hata akitembea ni mto. So at least hiyo nafuatilia. So now sasa what I will do ni kumtafuta.
Nikimagine ile hasara nimeenda.
Kesho asubuhi nitamlete hapa, you talk, uongee uchungu yako itoke, yeye aongee.
Hmm? Hebu muite akuje tuongee.
But sahii sioni kama nitaweza, but kesho lazima nitamlete. Uongee hiyo uchungu ishe, na yeye pia aongee.
Muite mama. Hmm? Juu mama, mimi mwenyewe niliamua nitalea watoto na sitaikosea heshima mama. Hmm? Lakini Albanas hata wewe unaona saa hii siwezi mkubali tu hivyo hivyo.
Sijasema umkubali, you need time, you need your space.
Hmm?
Una need your space. Kila mtu ajifikirie, yeye akili yake pia irudi. Kule akili imetupwa irudi.
Eh, sikatai ni baba watoto wangu.
Irudi.
Hmm?
But hasira, unajua sasa yakiwa hivyo, wewe ukiona hasira, watoto ndio wanaumia.
Lakini na ndiye akajua amefanya makosa, hajanigojea.
Watoto ndio wanaumia.
Hajanigojea kwa nyumba.
Hawezi, hawezi, Hawezi.
Juu amejua amefanya makosa. Hmm?
Si hata hapo iko siku aliniita hapa and he took his time. He took his time. Na siku ile saa ile alikuja, amekuja na chupa ya pombe akikunywa. Hiyo kitu kwanza, once liver yake inaharibika sababu ya pombe. Because after akiachiliwa hivyo mambo itakuwa ingine. That is what I'm avoiding. Mambo itakuwa ingine.
Hebu muite kesho.
So tulia roho.
Kesho mama uongee.
Kwanza umempigia simu?
Sasa hii ashiki simu na akija akiona umempigia mara mbili anakata na anazima simu anakuwa mteja.
Hiyo simu ujue hata we are not sure kama ni yako na hiyo simu. Hmm? I'm not even sure kama ni yako na hiyo simu. But what we do, kesho nitakuletea. I hope Jay kesho utakuwa available.
Kesho niko.
Hmm?
Kesho niko.
Mm. Because nimeambia huyo rafiki yake I make sure amemtafuta na asitoke kwa nyumba mpaka niende.
Mama Gift, tulia tu.
Tulia, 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 tulia.
Na itabidi pia tumalizie maneno hapa juu.
Tunajua umepitia mengi bwana.
Hmm?
Sasa tuwezi pelekea sister in law mzigo mwingine. Hmm?
Hmm?
Ule sister yangu mwingine mdogo hapo hajaenda shule. Ako hapo. Hmm?
Hmm? Naitwa nini wewe?
Afadhali wangu nimekusanya kusanya ndio ameenda shule, Gift anaenda kesho. Hmm? Na grade 7 walikuwa waripoti jana, ni Monday.
Hmm? Anyway,
Hmm?
Hmm?
Wewe umejaribu amekuja kwako tangu ile siku amekuwa hapa ama amemuongea naye?
That's tunaongeanga that one more kupiga hiyo follow up, at least I make sure at least najua amekula na ameoga na kwa msafi because
But Mama Gift anasema amekuja kwako alikuwa mlevi mchafu sana. Lakini unajua ulevi nao unaweza.
Ndio ameniambia.
ulevi si nakwambia naangukanga anaanguka. I think you know you're not eating well, huh? So akikunywa na chakula plus hiyo jua anaanguka, akianguka hakuna mtu akumchukua, si atalala tu hapo.
Hata mtoto amemwambia daddy nikuwekee chakula, amekataa.
Mm. By the way, ukimwangalia akulangi.
Amekataa, amemwambia tu niwekee juice. Amewekewa tu juice peke yake ndiyo amekunywa.
Mm.
Hata hajamaliza glasi alikuwa anakunywa iko tu hapo.
Hakuli. Mm. Sasa unless the friend comes atoke kazini wakae chini.
Hajamaliza.
Ushaona mtu anafoswa kula kama mtoto mdogo. Sasa ukiniambia tia by the way, the friend aliniambia, "Mama, usibebe hii mzigo, acha nikusaidie mahali naweza." Sasa wanakaa na yeye. So what I make sure at least they eat na ana dress. But tomorrow will come.
Na sasa najua Albana anafanya hivyo juu hana pesa.
Ana eh
Mam, saa hii Albana siyapata tu 20,000.
mm.
Hata wewe atakutusi tena.
Mm? That's not my prayer.
Tena menyenye juu hana pesa.
Hiyo nimepiga magoti, I just want my son back. Nothing else. Mm? Afadhali akae mahali namuona, afanye kazi za shamba mahali namuona. Mm. Mahali namuona. Sababu sasa hata mimi sipati usingizi vizuri usiku because hujui kama amesumbua huyu kijana ama anafanya kitu huyu kijana na anaogopa kuniambia nisiumie zaidi. So, tumtafute kesho, we see the way forward.
Ni mzuri.
Mm? Mm. Because tukimwachilia hivyo tunaweza ongea mambo ingine tuseme we wish we did something. We wish we did something. So the wewe tulia roho, tulia roho kabisa kabisa kabisa, usianze kukunywa madawa za pressure saa hizi.
Sasa mama, hiyo ndio nilikuwa nimepitia hiyo.
Hata juzi tu ulikuwa hospitali, usiongeze kitu ingine, usiongeze kitu ingine. Mm? Achia Mungu, achia Mungu.
Mungu tu anisaidie.
Unajua Musa, nilikuja kurealize Mungu hawezi kupatia mzigo huwezi beba, hawezi kupatia mzigo huwezi kubeba.
Hmm?
Hii ni majaribu tunapitia. Hmm? Hiyo ni majaribu. Unajua ati huu ni first born, ndio kijana, ndio kila kitu, alafu mambo ifanyike hivi.
No.
And I'm still strong. Nilitingika tingika, lakini nikamwambia shetani, na wewe huniwezi. Shetani nimwambia mimi haniwezi tena, na kwa boma yangu nimemkataa. Hmm? So the best thing is you accept vile mambo iko, let go. Hmm? Usikae hiyo kitu kwa roho, let go. Because ndio utaumia, health yako ndio itaharibika, watoto ndio wanakuangalia. Hmm? Kubali, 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 kubali vile iko mambo iko na move on. Hmm?
Sasa mama, sasa nimeamua tu kutulia, nijue venye nitajipanga kidogo kidogo, ndio hii.
Wewe ni sawa, wewe kesho we'll see. Kama tuende na yeye nyumbani, watoto wasome.
Mm. Acha kuniongeza stress.
Mm. Mm?
Acha kuniongeza stress.
Mama Gift.
Mm?
Tulia tu. Sawa.
Mm.
Everything gonna be alright.
It's us. Imagine oh, sasa nimeona progress at least. Una akiwa peke yake. Akiwa peke yake kama hajakunywa, we talk. Lakini penye kidogo tu vya kunywa hiyo pombe, I think hizo vitu zinaanza. Mpaka you know I was telling him, umeponea kifo mara mbili. Hmm? Umeponea kifo mara mbili. Akae ambie Mungu ajue. Naomba you just talk to God, mwambie Mungu asante. Because wakati wa sumu si angeenda. Lakini Mungu alimpatia nafasi nyingine. Hmm? So I think what he needs now is just love, nothing else. Nothing else. Na asikumbushwe vitu alifanya. Then slowly akili itarudi. Hmm? But hiyo space, you need that space. Hmm? Because wewe mwenyewe hujaheal. Hmm?
Tulia roho, tulia.
Mama, nimekusikia.
Tulia, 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 tulia. Mm? Unajua ni mtoto wangu, si tutashindwa.
Mm.
Tutashindwa. Mm? Hata prodigal son alienda na akarudi na akaacceptiwa and things changed.
Mama Gift. Ni kweli.
Things changed.
Mama Gift, I think your mom is right.
Mm.
Tafadhali tu, what I can tell you ni uende na yeye. Itakuwa ya maana sana.
Mm.
Na itakuwa Mama Gift. Leo kubali tuende na mama akusikize. Kesho ndo
Mama nampenda sana. Mimi sina mama mwingine, huyu ndio mama yangu. Mm.
Mm.
Na hata itakuwa vizuri aone watoto, aongee na watoto.
Unaonaje mtaenda naye leo? Sawa sawa.
Sawa.
Sasa si nafikiri kuna kitu kingine Mama Gift tunaweza taka kusema maybe.
Mm, sawa.
Mimi sina la kusema.
Naona.
Mm? Tulia roho. All will be well. All will be well. Mm? Hii ni mzigo wenye imetutingia kidogo lakini haijatuangusha. Hatujaanguka, ni kutingishwa tu, lakini ujue ilitupata off guard. Mm? Shetani hana mamlaka kwetu hata kidogo. So jipe moyo, jipe roho. Mm? You have children you are taking care of. You need your strength, you need your health. Mm? Mm. Albanas, utajua vile nitafanya na yeye. Mm? Mm. At least mupeane hiyo space. Mm?
Mm.
Uheal na yeye pia heal. Then you know the way forward. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Haya, Mungu awabariki. Asante sana kwa kunitembelea. Mungu awabariki sana. My guys, itabidi tuachie hapo. Au hizo vitu zingine watataka kuongea wataongea kivyao, their family. But tunashukuru sana kwa wao kufika kwa hii ofisi. Nasikia nimechoka kidogo, but we have to do job. So thank you and keep on subscribing. When this together, one Kenya, one love.